Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Uwe kwenye biashara ya mchicha, uwe hauna hela mfukoni, uwe umetokea kwenye familia isiyoeleweka, uwe umetokea kwenye kijiji fulani ndani ndani, uwe Masai, uwe Mluguru, uwe Mbena, uwe Mhangaza, uwe Muha, uwe Marekani, uwe Mwingereza, Biblia inazungumza neno lile lile, lichukue lile kwako. Maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Sasa tumepungukiwa nini? Tumepungukiwa nini? Tumepungukiwa nini? Aliye juu anajua mawazo anayotuwazia, sio yale wanaotuwazia wanadamu, kwa sababu kila kukicha, huu ni mwezi wa tatu, yaani watu wamekuwa kila nguo wanaovaa wana karatasi, wana noti ya kwanza hiyo, ehe. Ukitoka kesho tena kama umevaa ile ile wanaacha, ukivaa ya pili ya pili. Yaani walishakajua kabisa, watu wanazijua nguo zako zote. Yaani watu hawajisumbui tena. Siku ukitoka na mpya ndo wanajiuliza, haya, katoa wapi hiyo? Sio mawazo wanaokuwazia wanadamu kwa sababu ya nguo unazovaa. Sio mawazo wanaokuwazia wanadamu kwa sababu ya mtindo wako wa nywele. Sio mawazo wanaokuwazia wanadamu kwa sababu kila kukicha tangu watu waanze kufahamu wewe kwenda kwako na kurudi posta unapanda public transport, haujawahi kuonekana kwenye gari yoyote hata kama ni ya kuazima. Sio mawazo hayo. Sio mawazo wanaokuwazia wanadamu kwa kigezo eti ulimaliza form 4 ukapata 0. Ni mawazo ya amani ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.